Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana yale mambo yote ambayo yameweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi unayo. Unachotakiwa kufanya tu, ingia YouTube, andika Kismaty TV, litakuja neno subscribe, na ukigusa hapo itakuja alama ya kengele na utabonyeza, tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Nikwambie tu ungana nami, niite Steven Lameck mtaalamu, niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile zote ambazo zimeweza kujiri kunako magazeti ya leo siku ya Jumanne. Lakini kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Huyu Sapong wapi salam Kisinda afunguka, awashusha presha Yanga, Zlatko afichua ishu ya Carlinhos, beki Simba wawa lazima ustadhi kuzikwa leo Dar es Salaam. Lakini habari nyingine nasema Boko hadi mseme po, lakini ligi kuu bara ni Jumamosi Septemba 12, Mtibwa Sugar vs Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa saa 10 jioni. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti ndo hivyo, Abramovich hawauzii Tottenham mchezaji Mahrez pamoja na Laporte wakutwa na corona. Mambo ni mazito, kukiwa na habari picha ya Mourinho akiwa ameshika paji la uso, lakini pia akionekana kama anasikitika hivi. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. JPM afunika Mwanza, asema atahakikisha wananchi wanatengeneza fedha na kuwa na utajiri wa kutosha. Kukiwa na habari picha ya uwanja wa CCM Kirumba kukiwa na mafuriko kweli kweli, watu wamejaa wakiwa wanamsikiliza mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini habari nyingine nasema madhara ufungaji tumbo baada ya uzazi yaelezwa, Profesa Lipumba ataja vipaumbele vyake, mfanyabiashara mbaroni kwa madai ya kuchoma moto basi lake. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, lakini pia burudani. Lulu Diva Belle 9 wapata ajali, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 21. Lakini habari nyingine inasema Simba hakuna kulala, ustadhi hatunaye, wadau wa ndondi wa mlilia. Na sasa ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, Majaliwa ataka kura zisipigwe kishabiki, JPM ajipanga kuibadili Tanzania kwa kasi kubwa, sekta binafsi kuboreshwa kupaisha uchumi nchini, wafanyabiashara EAC wasifu Tanzania vita dhidi ya corona. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna habari za kimichezo, watakiwa kujiandikisha Ngorongoro Race 2020, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 22. Sare ya muibua kocha wa Yanga, Simba yapeleka pressure Dar es Salaam Young Africa, mabingwa hao wa kihistoria. Na sasa ni gazeti la Mwananchi. Kafu yaja na ajenda 11, Profesa Lipumba azindua kampeni na ilani Mtwara, aahidi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, katiba mpya akishinda uraisi. Kubenea Kortin akidaiwa kukutwa na dola shilingi za Kenya, habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa 6. Jarida la elimu simulizi ya Rehema anayejifunza kusoma ukubwani. Lakini habari nyingine nasema ndoto ya Magufuli Mwanza mpya, habari hiyo ukiipata kwenye ukurasa wa 4. Chadema ya muunga mkono Maalim Seif uraisi Zanzibar. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, wadau wa netball wa mzika Ana Kibira, Yanga bado, Simba Sports Club ijiangalie. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na sasa ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Lakini habari zinasemaje? Ni kampeni za ahadi tele mkoani Mwanza, Magufuli kufanya kitovu cha biashara ukanda wa maziwa, na waliojenga milimani waondolewa wasiwasi, wavuvi kupata mapato kwa haraka. Lakini habari nyingine nasema Raza, Dr. Mwinyi Magufuli wana asilimia 95 ya kura uzini, tutajenga sekta binafsi kwa manufaa kwa taifa, Kubenea matatani adaiwa kutakatisha Fedha. Lakini habari nyingine nasema Kafu yazindua kampeni Mtwara kwa hoja ya gesi na korosho. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, makocha Simba Yanga wafunguka, waweka mikakati imara, yajayo yanafurahisha. KMC waitenda Mbeya City, Kagera yashindwa kutamba. Na sasa ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Magufuli Diamond damdam, Kafulila anika hoja Muflis za Tundu Lissu. Magufuli atikisa akiahidi maji zaidi, lakini pia bila kusahau viwanda. Mama Samia atoa angalizo kwa wagombea udiwani CCM. Na sasa ni gazeti la Jiji, kubenea mbaroni kutinga mahakamani. Majaliwa, serikali ina fedha za kutosha. Kocha Norway akoshwa kiwango cha Haaland. Magufuli sijawahi kuona, lazima wataisoma namba. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za michezo, KMC 4 lakini Mbeya City 0, Kagera Sugar 0, lakini JKT Tanzania 1. Hiyo ni ligi kuu soka Tanzania bara ambayo rasmi ilianza hapo tarehe 6 ambayo ilikuwa ni Jumapili. Sababu Carlinhos kukaa benchi, ustadhi aacha alama mchezo wa ngumi. Tukahitimisha kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari, ilani ya CCM 2020 2025, sayansi, teknolojia, ubunifu kuwekewa mkazo, yasema uchumi wa kidijitali hauepukiki katika kuchochea maendeleo. Itaendeleza na kuboresha zaidi kambi za ubunifu, Innovation Hub na matumizi incubators, kuratibu uwekezaji katika maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu, hususa tafiti zinazochochea ugunduzi, lakini pia kujenga mfumo shirikishi na endelevu wa ubunifu, National Innovation System, kwa kusimamia kila hatua ya ubunifu. Mwanza wamheshimisha Magufuli, kubenea kizimbani kuingiza fedha nchini kinyume cha sheria. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, CCM yafuatilia matibabu ya wasanii waliopata ajali. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Chalinze asema wanaendelea vizuri. Zlatko Krmpotić, wachezaji wake hawawezi kucheza dakika 90. Nikushukuru wewe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Kismaty TV, nikwambie tu unachotakiwa kufanya, pata nakala yako ili uweze kusoma taarifa hizo kiundani kabisa. Nikwambie tu unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini Twitter, bila kusahau YouTube pia tunapatikana kama Kismaty TV. Nikwambie tu endelea kuwa nasi yetu.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 22 4 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.